Zimeongezeka hadi asilimia 85 mwaka huu baada ya nchi za Afrika Mashariki na Kati kukumbatia swala la kusafirisha bidhaa tofauti Ulaya. Vilevile, utendakazi wa bandari hiyo umekuwa kwa asilimia 10 ikilinganishwa na asilimia 0.3 ya hapo awali. Haya yanatokana na juhudi za usimamizi wa bandari kuwezesha upakuaji wa meli kuchukua takriban saa 24. Wakizungumza bandarini Mombasa baada ya kuipokea meli ya MV Evergreen inayotoa kiwango cha chini cha kaboni, washikadau katika sekta hiyo wametaja kujivunia kuwa na bandari inayoongoza katika ukanda huu, hali ambayo imevutia wawekezaji zaidi. MV Evergreen imeleta makasha 2500 za mizigo na itaondoka na kontena 2700.
As a Port of Mombasa, we continue doing so well. As of yesterday, we crossed the 1 million TEU mark. And our projections this year, we are projecting to do more than 1.8 million TEUs, which is more than 10% growth compared to last year. This is something that is very positive in this port. As you are aware, a year before that, the growth was only 0.4%. And since 2023, their performance has been so good in terms of the waiting time. We've reduced the waiting time to less than a day. This ship arrived yesterday and she has docked today.
It's the best port in Africa for sure, and the big improvement. And this is not coming by chance, it's coming by a very hard work. We know these people, how they are in the ground all the time. 24 hours, if we need a help, these people, they are here for us. Performance can talk a lot, okay? So this vessel before, if we go some years back, our vessel used to stay like 5 and 6 days alongside. Right now it's only 2 days from in and out. So it's really a big improvement, and this is lead us to bring more and more vessels to Kenya Port Authority.